E bwana, sio kinyonge. Huu mzigo unaanza na kumuonyesha mwamba huyo hapa ambaye aitwaye Dude. Alikutana na mzee mmoja hivi ambaye alikuja hapa hospitali, akaitazama ile saa akaitamani vibaya mno. Baada ya kuitamani akaamua kumvua sasa yule mzee ile saa. Mwenzake akamuuliza, "Wewe unafanya nini?" "Ah, hamna, nimeipenda tu hii saa, nataka kuichukua." "Ah, achana nayo." Ah, akaichukua. Yule mzee akanyanyuka na kusema asante. Mzee akamwangalia mzee akarudi na kulala pale pale. Ah, umeona sasa amesema asante. Sasa kwa nini niachane nayo saa? Ah, niache bwana, nichukue bwana, nimekipenda kitu kizuri. Huyu mzee mwenyewe sijui kama atakuja kupona au la. Wewe niachie bwana, nichukue saa. Akaichukua mzee akaitia mfukoni, huyo akaingia, atoka pale akaenda ofisini kwake sasa. Ingia ofisini kwake kukaangalia huku na huku hakuna mtu yoyote. Akaichomoa ile saa. Kuitazama hiyo saa akasema, ah, saa nzuri sana imeandikwa value your time. Ah, akaitaja value your time. Akaamua sokese, akaingiza mwenyewe kwenye mkono wake akaangalia, ah, imependeza. Sasa baada ya kuingiza kwenye mkono wake akaanza kuona muda unatembea vibaya mno. Akaigusa hivi kuigonga gonga, ah, mbona sielewi saa, kila akiibonyeza saa inazidi kutembea na muda. Yaani kwamba muda umekuwa unazidi kwenda mbele endapo saa alivyoweka mkononi. Mwenzake alivyoingia pale na kumwambia, ah, oya, hakuhusu hapa, hem toka hapa. Ah, kumwangalia vizuri hivi anakuta kwamba, ah, mbona huyu dokta mwenzangu, oya vipi? Mbona umebadilika? Kuta mwenzake yuko busy tu na kuigonga ile saa. Akachukua kioo na kumpa ajitazame, ajiangalie. Mwamba kuja kujiangalia hivi, kajiona tayari ashaanza kuzeeka. Haamini yani, ah, nisaidie sasa nitafanyaje sasa? Kitendo tu cha kuvaa hii saa naona nimeshabadilika, yani umri unaenda. Mwamba akawa anahangaika tu jinsi gani ataitoa hii saa mkononi mwake. Sasa hii hapa ndio inaonyesha kwamba jinsi gani kwamba tamaa ni mbaya. Mwamba kwamba tamaa zake za kuichukua saa mkononi kwa yule mzee zimemponza. Akarudi ofisini kule kwenye ile hodi kumtazama yule mzee kama atamkuta. Akaanza kugeuka huku na huku kumtafuta. Mwamba kuna mwamba akamkuta yuko busy anakunja nguo zake. Akawa anazidi kumtafuta. Lakini mwamba kama vile unaomtafuta ni mimi hapa. Ah, akageuka kwa kumwangalia. Ah, ni wewe? Ah, chukua saa yako. Chukua saa yako. Ah, kwani shida gani? Wewe mwenyewe si ndio umeipenda saa? Chukua saa yako bwana. Mimi sihitaji tena saa yako. Mimi sina muda tena. Mimi ushaichukua saa na ndio maana nilikwambia asante. Niache bwana, sina muda na wewe bwana. Mimi nataka niondoke zangu hapa. Umeshanisaidia matatizo yangu, niache niondoke zangu. Hizo shida zako tena sio za kwangu. Goodbye. Mwamba akaamua kuchukua begi lake huyo na kuchomoka hapo mitaa hospitalini, kwamba amefika hospitalini kuumwa tu kawaida, lakini kwamba solution yake imekuja kupona hapa hapa, kwamba ile saa ilikuwa inamtesa muda mrefu sana, kwamba ukivaa ile saa muda unavyozidi kwenda ndo maisha yako yanavyozidi kwenda, kwamba unapoteza muda ndani ya siku moja tu, na siku yako ya kufa ikifika pale pale unapoteza maisha. Mwamba alibaki amechoka vibaya mno yani, akaenda kumfuata mwanae, oya, hebu nipime kwanza x-ray niangalie, najiona kama sijisikii poa. Akamwambia da, yani ninavyoona hivi naona kama haupo sawa kweli, yani naenda kuumwa ni magonjwa. Mwamba akamwambia hebu nipe hiyo x-ray. Akaichukua ile x-ray na kuitazama hivi, akamwambia mkoja sioni vizuri. Akachukua miwani ya mwanae na kuitazama hivi. Ah, akaona kabisa ni ile x-ray inasema kwamba hali yake inaenda kuwa mbaya vibaya mno. Akaamua kuichukua ile saa na kuigonga gonga sana kwenye kiti, lakini wapi, saa inazidi kutembea vibaya mno yani. Na saa inavyozidi kutembea na yeye umri wake unazidi kwenda. Mwamba akijiangalia na rafiki yake akizidi kumwangalia, anamuona nywele zinazidi kubadilika na muonekano unabadilika kabisa. Akaingia kwenye kabati na kuchukua kidude ambacho kinavunja vioo. Akamwambia nigonge. Ah, utakuja kuumia. Ah, sitojali. Nisaidie maisha yangu kwa kufanya hivi. Nisaidie bwana. Mwamba akasema basi fresh, sio kesi. Ngoja nichukue nianze kupiga hapo. Mwamba akamwambia bwana piga, fanya haraka maana haya ndo maisha yangu, naomba unisaidie kwa hilo. Mwamba akamwambia basi fresh. Akaweka daftari lake pembeni, akataka kuanza kuigonga sasa ile saa. Ile anataka kuipiga ile saa, mwamba akafungua akamwambia stop. Acha. Mwamba akaacha. Ile kuangalia hivi akakuta kweli saa haipo, akakagua vizuri mkono. Ah, haipo bwana, imepotea. Imepotea. Akapata na furaha pale mwenyewe. Kuja kutazama mkono wake wa upande wa pili, anakuta saa ndo imezidi kuongeza spidi, kwamba saa imehama mkono wa kulia kushoto, imeenda mkono wa kulia. Mwamba rafiki yake akazidi naye kushangaa. Akamwambia da, inabidi nitafute mtu hapa kumpa, naomba ichukue wewe basi saa. Mwamba akamwambia tulia, mimi natafuta solution ya kukusaidia. Sasa haiwezekani ukaenda kumtafuta mtu mwingine aichukue hii saa, itazidi kumpa matatizo. Hapa inabidi tujue jinsi gani ya kufanya solution hii saa ili ipotee mazima. Akamwambia da, sina muda kabisa, yani hapa yenyewe mimi mwenyewe nimechoka. Sasa ninavyozidi kukaa hapa, ninavyozidi kupoteza muda, na mimi muda wangu unazidi kuisha, naweza nikapoteza maisha muda wote. Wewe niache, ngoja niende nje huko.
Nikatafute mtu wa kumpatia hii saa. Mwamba akanyanyuka huyo na kutoka nje, kutoka pale mitaa hospitali na kuangalia wagonjwa waliofika pale hospitali. Akamwambia jamaa, chukua hii saa, nimekupa zawadi, ichukue, ichukue. Dada akakataa, akamwambia aka, sihitaji, sihitaji. Akamfuata mtu mwingine akamwambia, ah, chukua hii saa, nimekupa zawadi, haina shida, wewe chukua. Mwamba naye akamkataa, akamwambia ah, sitaki, sitaki, situmiagi saa. Akamfuata mzee mwingine ametulia chini, akamwambia bwana, mimi sihitaji kabisa saa, sipo interested now. Akamwambia shika nesi, nesi saa hii. Kataa pia nesi. Mwamba akabaki kichwa kinamuuma vibaya mno, kwamba anaelewa kitu gani au matatizo gani ambayo anawapata na Isa. Kuja kuigusa hivi nywele zake, nywele zinanyonyoka. Mzee, kinachomkuta mwamba kwamba tamaa zake zinazidi kumponza na yeye anazidi kupata na kilio tu. Hii ndio muonekano wa nje sasa wa hiyo hospitali. Rafiki yake akawa anatoka sasa ile midao jioni usiku, anatoka mule ndani sasa, anamkuta mzee amelala hapa. Oya, oya, mbona umelala hapa vipi? Hujapata solution mpaka sasa hivi? Mwamba akanyanyuka kinyonge kabisa akiwa na hema. Ah, basi tena mimi nishakosa njia, sina njia ya kufanya mpaka sasa hivi. Nichukue basi hata wewe unisaidie hata kwa muda mchache tu, tutajua na jinsi gani ya kupata solution. Ambia bwana, mimi siwezi nikaichukua hiyo saa. Wewe mwenyewe ulipata tamaa zako na kuibeba hiyo saa. Mimi nilikwambia achana nayo, huwezi jua, achana nayo, lakini wewe mwenyewe tamaa zako ndo zimekuponza mpaka umebeba hiyo saa. Lakini fresh, ngoja niangalie jinsi gani hapa kutafuta mtu, naweza tukapata mtu yoyote ambaye alizeeka, anaweza akakuvua hiyo saa, ikidondoka basi wewe umepona. Fanya hivyo basi ndugu yangu, wewe ndo nayekutegemea, maana hakuna mtu mwingine yoyote anayonijua mimi, maana wewe ndo unajua kilichonitokea na mimi ni nani, unanijua wewe. Fanya hivyo nisaidie basi, chapo nywele zishaanza kunyonyoka brother, nisaidie kwa hilo. Basi mwamba akanyanyuka huyo akaenda kutafuta sasa jinsi gani atamsaidia ndugu yake. Mwamba anabaki pale analia vibaya mno na mawazo mengi tena namkuta. Sasa muda huo huo kuna mama mmoja hivi amemleta mzee mmoja kwamba mzee amepatwa na homa kidogo, anaumwa vibaya mno. Sasa mshikaji akatumia opportunity pale pale akamwambia, dada dada, nenda kamtafute dokta, nenda kamtafute dokta. Akaenda pale akamfuata yule mzee sasa. Mzee yuko chini pale amedondoka, moyo unamuuma vibaya mno, anaonekana na ugonjwa wa moyo. Akaamua kumshikisha mkono wake ili amvue ile saa mkononi. Mzee anapata shida pale chini, anatafuta msaada, lakini mwamba yuko busy naye anajipa msaada pale pale kulingana na saa ambayo inamtesa mkononi mwake. Yuko busy anaendelea kujifanya kuitolesha ile saa katika mkono wake. Afosi vibaya mno, lakini pale muda huo akaamua ngoja mimi kama dokta siwezi nikamwacha. Akawa anamsaidia pale pale, akaanza kumsaidia kumpa pumzi pale mzee, maana hajisikii poa. Ile kamsaidia mzee akaanza kuoa pale. Na huku kwa upande wa huku yule dokta rafiki yake amefika pale na yule mdada anamleta pale hospitali. Akamwangalia rafiki yake, ah, umebadilika mwanangu. Hey, umerudi umekuwa fresh. Mwamba naye kuja kujiangalia mkononi, saa haikuti. Kuja kuangalia pembeni akaikuta ile saa imedondoka. Ah, siamini. Akachukua kioo chapu na kujiangalia, akaona kweli amerudi katika muonekano wake ule ule, akafurahi vibaya mno. Lakini hii ni moja kati ya movie ambayo inaonyesha kwamba tamaa sio nzuri. Ukiona mtu kitu kakivaa au huwezi jua mateso gani anayoyapitia. Lakini mwamba aliona da, kweli saa ndio imenitesa, eti value your time. Akafurahi sana na kuishika ile saa akaitupa tu kwenye dustbin. Hii babu ni bonge ya movie ambayo inayofundisha yani kwamba jinsi gani kwamba tamaa sio nzuri kwa binadamu. Ukimwona mtu kitu amekivaa huwezi jua mateso gani ambayo anayapitia.